Nimerudi kwa wazazi wangu kuboresha mazingira ya kazi zao, na nimeshatoa ahadi, sasa ni wakati wa utekelezaji. Tunajenga ofisi 5 kwa kila wilaya, ni ofisi moja. Hivi leo tunavyoongea, wilaya ya Kigamboni wanachimba kisima ili yapatikane maji kwa ajili ya ujenzi wa ofisi zao. Hivi tunavyoongea, Ubungo wameshapata eneo, tulikuwa tunasubiri ukamilishaji wa kupata hiyo photography ili tujue namna gani tunafanya setting ya jengo. Kadhalika zitafuata wilaya ya Ilala na pamoja na Temeke. Maana yake tutakamilisha wilaya zote 5 kuwa na ofisi mpya za kisasa zenye hadhi ya Chama cha Mapinduzi, chama kinachotawala, chama chenye dola, chama chenye rais mahiri na mwenyekiti wa chama chake asiyetaka ubabaishaji na anayetaka maendeleo, si tu maendeleo ya kila mtu bali maendeleo ya chama chake pia. Kwa mimi nafanya pamoja na mapenzi yangu, lakini kumwakilisha rais wetu ambaye ni mwenyekiti wetu wa chama, kama ambavyo amehakikisha elimu bure, anajenga barabara, anajenga hospitali, anajenga masoko, anajenga stendi, tumeongeza pia kujenga ofisi za chama ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ni matamanio yetu mwakani, wakati anapita kusalimia wajumbe, atazitumia kama sehemu ya utambulisho wa uongozi wake wa awamu ya 5 ya kuleta mabadiliko pia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Viongozi wangu, niendelee kuwasihi, tuendelee kushikamana, tuendelee kujenga umoja, tuendelee kujenga mshikamano. Ofisi hizi ni alama na kielelezo cha mapenzi nilionayo kwa Chama cha Mapinduzi. Ni alama na kielelezo cha utiifu wangu kwa Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana siku zote nasema sina sababu ya kujificha. Mimi si mteule yule ambaye anakionea haya Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mteule ambaye nafurahia na kuwa proud ya kwamba ni zao la Chama cha Mapinduzi. Sasa najua wako watu wenye fikra potofu, wakiona ofisi zinajengwa wataanza kufikiri cheo cha ubunge. Cheo nilicho nacho ni kikubwa mno kuliko ubunge. Mimi kwenye kikao changu nikikaa, wabunge wale wote 10 wanaomba ruhusa ya kuongea kwangu. Sasa cheo hiki nilicho nacho ni kikubwa kuliko ubunge. Maana yake na majimbo yote 10 ya Dar es Salaam. Siamini kama kuna mwana CCM mzalendo ambaye anaweza akaassociate maendeleo nayoyafanya kwa chama changu na nafasi moja ya jimbo. Hizi nafasi zipo na zinakuja kwa ratiba ya Mwenyezi Mungu. Lakini wajibu nilionao ni kufanya kazi niliyopewa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli ya kuwatumikia wananchi wote bila kusahau chama kilichotuweka madarakani. Na ndio maana nalo pendekezo kwako mwenyekiti, nikikamilisha hiyo ofisi, mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni, ninaomba uniruhusu badala ya ndugu yangu kaka yangu Mbowe kuendelea kulipa kodi pale Ufipa, basi tumpe jengo dogo ambalo wewe utaondoka. Sababu amekuwepo miaka 15 bado ni mpangaji. Na jana wamemchagua tena, ataendelea kuwa mpangaji. Mimi maombi yangu mwenyekiti, na kujengea ofisi yenye gorofa, mwachie Mbowe hapa akae angalau na wajumbe wake wa kamati kuu, wakati anajipanga panga namna ya kwenda mbele, kwa sababu bado anaendelea kulipa gharama kwenye kumbi badala ya kuwa na jengo lake yeye mwenyewe. CCM oye!